Poa sana mheshimiwa.
Nimekuwa na malaria kidogo, lakini nilikuwa nafikiri ni urogi hao watu wa upinzani wameroga mimi.
Yeah, pole pole.
Kwa sababu hao watu hawana nia mzuri.
Oh, nilikuwa nimerekodi ndio hii.
Wanataka tu vile tulikuwa kwa tear gas tuendelee tu na tear gas na tukonde. Nimesikia ndugu yangu amesema mambo ya stand. Iko maombi zingine ndogo ambayo ifikii Mungu. Mungu anapelekewa maombi ya vita ya Somali, vita ya huko side za ile ya kuua Osama, vita ya uchumi. Hii ya stand, nafikiri kabla nitoke hapa nitakuwa nimepea spika 10,000 ili aende atafute stand.
Gaucho man of the people. Power. Man of the people.
Wanabunge muko?
Ruto power.
Tuko.
Wanabunge muko? Okay, wanabunge muko?
Tuko.
Unajua ni kitu ya aibu sana. Eti sasa baba anatafuta kiti kubwa sana ambayo wakina Ruto watakuwa na report kwa meza yake, eti nampelekea maombi ndogo kama hii ya kuweka tu stand. Hiyo nikitoka hapa nachukua simu nawekea huyu 10,000 kesho washughulike yeye na Isa ku make sure hao watu wa media wakikuja hapa kesho wanapata stand ya kuweka hizi vitu. Unajua uongozi si lazima ubembelezwe sana ndio ufanyie watu vitu.
Yes.
Na uongozi si lazima eti lazima ukuwe kwa kiti ndio utoe kitu.
Kweli shemeji.
Lakini ile kitu Mwenyezi Mungu niliwaambia nyinyi ndio mmefanya naongea na hao watu. Nyinyi ndio mmefanya napanda ndege ama nashuka kwa sababu yenyu. So nyinyi nawapea heshima sana na nyinyi nawaheshimu sana kuliko wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu kitu walinifanyia ya muhimu sana ni kunizaa, na kunizaa walisikia utamu wawili na nikapatikana hapo kwa bahati nzuri. Wanabunge ria, wanabunge raha, wanabunge TV.
Ria. Ra. TV.
Kitu ya pili, nashukuru wana media. Walinipigia simu juzi, sijui ni jana, wakauliza kama wanaweza kuja huku kwa sababu pande ile ingine imekuwa na shida mingi. Na mimi nikawaambia ule mtu ameshikilia hapa ni Agai, ni speaker ambayo jamaa mungwana, jamaa hana mambo mingi, jamaa hana fitina, jamaa hana ukabila. Nikamwambia na hapa Jeevanjee hao watu wengi si watu tuwe TV hivi. Hapa tuko na maprofesa akina Ben wakipiga deal mara moja wanapotea, ikirudi ikiisha wanarudi tena juu ya mawe hapa kutustress akili. Hapa nimebeba watu wakora wengi sana. Na nikawaambia wakuje. Na mimi nawashukuru kwa kukuja. Na mimi nasema wanabunge, iko time ambayo zingine kama siko ama siko area, kwa sababu hao watu majority wao wanakaa side za Umoja, wengine wanakaa side za Kangemi. Sasa zingine kama siko, hata nyinyi wenyewe mnaweza toa, viongozi wale wako hapa wanaweza toa hata 50 50 ili wasikose fare ya kurudi, kwa sababu hawa ni bado ni vijana na bado wanatafanya nini, wanatafuta. Na hii media nimefanya watu wengine wanawadharau, wanaona ni kama nyinyi hamuna content. Hakuna mali iko na content kuliko hapa Jeevanjee, AA, Kibra, Kangemi, Kawangware.
Yeah.
Hao wengine walipata nini? Walipata hii mambo ya media, hata ni vile wanashindwa vile wanalala na mbuzi huko ili wa trend. Lakini kama wangekuwa wanapata nafasi, wangelala na mbuzi ndio wa trend. So mimi nataka kusema mpigeni watu wa media makofi kwa kukuja kwa cover. Na mimi nawakaribisha wana media. Mkikuja hapa na naongea na wanabunge, please mu make sure mme protect hao watu wa media wakikuja hapa.
Yes.
Namna hiyo.
Yes.
Hata kama mko na shida zenyu, msiweke watu wa media kwa shida zenyu, ya kwamba mtu anataka kuenda kuharibu hizi kamera za hao watu, kwa sababu hawa ni vijana wametoka college, wamehustle, wa kutafuta hata simu, wengine hata simu zao bado ni salon, bado hawajapata kulipa. So bado wewe unakuja kuharibu, jamani, inawezekana kweli?
Kazi.
Si lazima tu protect.
Yeah, that's a good advice.
So mimi nikirudi kwa hii siasa ya hapa, najua bado naona bado.